Sio kumpenda, hiyo kumpenda haitakiwi kwenye dini.
Mm.
Yaani kipengele cha kusema kumpenda, hiyo haipo kwenye dini.
Mm.
Ila Uislamu unataka umpende, ila kama hujampenda shauri yako. Kwa nini?
Oh.
Lakini ndoa ni mali ya mwanamme Maxi.
Okay.
Kwenye Uislamu mwenye uhalali wa ndoa yake ni mwanamme. Tumeoana ikome, sio kauli ya kweli. Wewe umeoana na nani bwana? Mimi ndo nimetoa pesa kuja kukuoa.
Kwa hiyo inatakiwa afanye asemaje?
Mwanamke aseme kaolewa na mwanamme, sio tumeoana, ameoana.
Ah, si tumeoana.
Ameoana na nani?
Ah.
Na ndio maana
Kwa hiyo nimeolewa na wewe.
mwanamke kaolewa na mwanaume, wana kauli yao tumeoana, inataka kuanza vurugu hapo kwamba naye anajiona na madaraka kwenye hiyo ndoa.
Eh,
Ndoa ni mali ya mwanaume, na ndio maana talaka anatoa mwanaume, na ndio maana mwanaume ndo kaenda kuposa, mwanamke akataja kiasi anachokitaka shilingi ngapi, mwanamume akajipinda akatoa kile kiasi, akakabidhiwa mtoto, akarudi naye nyumbani.
mwanaume. Mm.
Mwenye mamlaka yote ni mwanamume mwenye ndoa yake.
Okay.
Na Uislamu haujakwambia kwamba ukioa huyu usioe tena. Ile ni dini Mungu anataka ufanye. Kwa hiyo kama umeamua kuoa, Uislamu unakuruhusu kuoa mwanamke mwingine, lakini sharti uwe na uwezo. Sio huyu wa kwanza tu umwezi unataka kuoa mwingine wa kazi gani? Shughulika kwamba huyu wa kwanza anakula vizuri, analala vizuri, mambo mazuri, kila kitu kipo sawa, alafu oa mwanamke wa pili, sio shida. Wanawake wako wengi Maxi, tuwastiri hawa.
Oh.
Wewe mimi nikupe mfano mmoja uone wanawake kama wengi.
Mm.
Wanaume wanazaliwa kwa uchache wanakufa kwa wingi, wanawake wanazaliwa kwa wingi wanakufa kwa uchache. Leo ukipiga tathmini kila asubuhi wanawake wanazaliwa wengi, wanaume wachache. Lakini ukisikia mgodi umefunika watu waliokufa wanakuwa kina nani?
Wanaume,
Wanaume. Ukisikia baharini wavuvi huko wamekufa, wanaume.
wanaume.
Kwa hiyo sisi tunazaliwa kwa uchache tunakufa kwa wingi, wanawake wanazaliwa kwa wingi wanakufa kwa uchache. Tugawane wanne wanne.
Ni lazima tugawane.
Sio lazima, lakini mimi naomba tugawane.
Oh, tugawane.
Ili wale waenee. Sasa wale watu haja zao watazitoa wapi? Kwa hiyo Uislamu unatazama mbali sana bwana Max.
Okay.
Kwa hiyo Diamond kama kaoa, tumuombe dua katika ndoa yake, imfanye ndoa yake arudi katika mstari wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tusiwe tunachagua vitu vya kufanya katika dini.
Okay. Mm. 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 Mm.
Ukichagua kuoa manake umemkubali Mwenyezi Mungu.
Mm.
Acha kamari, acha pombe, acha mambo ya kijinga kijinga, rudi katika toa ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Isiwe sababu unamkubali Mungu kwenye kuoa, lakini bado unabetisha, una dude lako la kamari ambalo Mungu anasema ni uchafu, ni haramu, na mtu akicheza kamari akibetisha akiwa na ile dude anakwenda motoni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama umemkubali Mungu huku, tunamwombea Mungu amkubali na Mungu kwa upande ule, kwa sababu kila mwanadamu ana madhaifu.
Mm. Mm. Upande ule. Okay.
Hatusemi sana kwa sababu kila mwanadamu ana madhaifu na kila mtu anaomba mwisho mwema.
Okay.
Hapa hapa tulipo unaweza kuokota mwisho kwa mwisho wako mbaya, umeanza vizuri lakini umemaliza na mwisho mbaya.
Mm. Okay.
Kinachoangaliwa katika Uislamu ni mwisho mwema. Kwa hiyo tuwaombee hawa wote wanaofanya maasi, Mungu awabadilishe, awape mwisho mwema, kwa sababu mwisho mwema ndo kila kitu.
Okay. Mm. Mm.
Na inawezekana labda ndo kaoa mke wa pili, Mungu ndo anamleta katika mwisho mwema, inawezekana.
Mm. Oh, mwisho mwema.
Kwa hiyo sa msingi kuwaombea dua vijana warudi katika mstari.
Okay. Okay, sawa. Sasa kumalizia malizia, inasemekana kwamba aliyemuoa amemuoa ni yule ambaye mfanyakazi wake, lakini pia alikuwa ni rafiki na Zuchu. Huwa inakuwaje? Je, wataendelea kuwa marafiki? Tunataka tufahamu wake wenza mara nyingi wanakuwa ni marafiki na wanaishije?
Unajua kuna kitu hapo hatuwezi kukizungumzia sisi kwamba wataishi vipi au urafiki wao utaendelea.
Mm.
Hatujui walizungumza nini, inawezekana kuna makubaliano au kama sio makubaliano, Diamond kaoa kuamua kuoa, iwe kaoa mfanyakazi wake, madhali sheria inamruhusu, hajafanya kosa.
Okay. Mm. Okay.
Kuna watu wamekatazwa kuoa, lakini sio msichana wako wa kazi.
Mm. Mm.
Huyo ni halali kwako kuoa, wala sio haramu.
Mm.
Kwa hiyo Uislamu hautazami namna gani watakavyoishi.
Mm.
Uislamu hautazami mwanamke huyu na mwanamke huyu watasemaje katika urafiki wao.
Mhm.
Uislamu unatazama lile jambo unalolifanya ni la halali.
Mm.
Umenielewa Maxi?
Mhm.
Hilo jambo unalolifanya ni la halali?
Okay.
Ikiwa la halali halina shida, lifanye tu, hamna shida.
Halina shida.
Swala la kuwa wataongea watafanyaje, yeye ndo atajua kwamba namna gani atawaeka vizuri.
Mm.
Na ikiwa mwanamke huyu na mwanamke huyu hawaongei, watapata dhambi, kwa sababu huyu amefanya jambo la dini, hajafanya jambo kwa binafsi yake.
Oh. Okay.
Kwa hiyo hata ikiwa amemuoa, madhali huyu sheria inaruhusu kumuoa, yupo sawa, wala hamna shida.
Mm. Mm. Kwa hiyo itafika mahali tu wataongea wenyewe.
Watajua wenyewe wao.
Au mwanaume anatakiwa wasuluhishi wakae sawa?
Atakaa nao, bwana, sheria inasema hivi hivi, hawa watu wa dini labda hivi hivi, inategemea dini yao ikoje.
Mhm.
Akiwa mtu wa dini atakuwa sawa, akiwa wanawake sio watu wa dini ndio shida.
Mm.
Na ndio maana mara nyingi tunaambiwa tuoe mwanamke ambaye mwenye dini.
Mm.
Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu ukimweleza habari ya Mungu atakuelewa. Lakini wewe kwa mwanamke tu umependa kwa sababu ana mzigo, atakupa shida sana kwa kumwambia habari ya Mungu, hawezi kukuelewa.
Atakuelewa. Mm. Mm.
Mara nyingi analinga kwa sababu anajiona yeye mzuri, wanaume wanamtaka, wanamtongoza, wanafanyaje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukimwambia habari ya Mungu hawezi kukuelewa.
Mm.
Lakini Mtume akasema tuoe mwanamke ambaye ana dini.
Mm. Mm.
Mwanamke anaolewa kwa mambo manne max: mali yake, ukoo, dini yake na uzuri wake.
Ndio. Mm. Eh. Eh. Mambo manne.
Manne tu. Mtume katuhusia mali, ukoo.
Mali yake. Eh. Mm.
Katika kuwa tazama ukoo nao.
Oh.
Kuna ukoo na matusi vibaya mno.
Ah, tazama ukoo wake.
Huwezi kupata jambo la heri hapo. Alafu pili, uzuri wa mwanamke.
Oh. Okay.
Alafu tatu, nne, dini yake. Lakini Mtume akasema kwenye dini hapa ndo chagua mwanamke utastarehe hapa.
Oh. Hapo tuangalie vizuri.
Kwenye dini ndo simama mwanamke utastarehe naye kwenye dini simama. Mimi nikupe kisa kimoja.
Mm.
Wanawake wasiokuwa na dini wana shida.
Okay.
Wana shida kubwa sana tena sana sana. Mwanamke sometime anaweza kukubali we Max kuolewa na wewe kwa sababu kuna mali nyumbani.
Mm. Ndio.
Anatazama ile mali yako ataisolve vipi. Kwa hiyo anaweza kuja kuishi pale bila mapenzi, bila kukupenda.
Mm. Lakini anaangalia kile kitu.
Ataangalia ile mali iko vipi.
Ikiisha
Ikiisha tu anafanya safari, au kishatimiza malengo yake anafanya safari.
anafanya safari.
Kuna baba mmoja alirudi kazini akawa anamwambia mkewe, mke wangu bwana, kazini kule wenzangu wote wamekufa, ofisi imeungua moto, nimepona peke yangu.
Mm. Mhm. Eh.
Anaambia ofisi moto, nimepona peke yangu.
Miungu moto. Mm.
Mke wake akamwambia, mume wangu, Mungu anakupenda sana wewe.
Mm. Mm.
Tazama sadaka hizo, sala zako, maombi, Mungu kakunusuru. Siku zote mume wangu nakwambia usiache kuswali wewe, usiache kutoa sadaka, usiache kumwomba Mungu.
Mm. Mm.
Angalia Mungu alivyokunusuru.
Mm.
Wenzio wote wamekufa, umebaki peke yako mume wangu.
Mm.
Mshukuru sana Mungu.
Okay.
Mwanamke akamwambia, hey, uliponaje sasa wewe mume wangu ofisi moja?
Mm.
Mwanamume akamwambia, bwana, mimi nilishikwa na haja kubwa, vile vyoo vya ofisini vyote pale vikawa vimejaa, nikaamua kwenda kwa jirani kule kujisaidia.
Mhm. Mm. Okay.
Wakati nipo kwa jirani kule, huko ofisi ikafanya nini?
Mm.
Ikawaka moto.
Okay.
Wale wenzangu wote wamekufa.
Mhm.
Mwanamke akarudia, mume wangu, unaona sadaka hizo?
Mm.
Unaona sala hizo? Unaona maombi Mungu kakutoa, Mungu kakubebesha haja kubwa ili mradi utoke tu pale mahala wenzio wafe.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamume akasema, lakini wale wenzangu waliokufa wake zao wamefidiwa hela kwa ajili ya maisha.
Mm.
Mwanamke akauliza, unasema?
Okay.
Mwanamke sasa anamuuliza, unasema wamefidiwa hela shingapi?
Eh. Mm.
Akamwambia wake zao wamepewa milioni 10, milioni 10. Kwa sababu wanaume zao wamefanyaje?
Wamefiwa.
Wamefiwa, ili wamekufa, ili wao zile pesa ziwasaidie. Mwanamke alisimama, akamwambia, unasema shingapi?
Mm. Milioni 10.
Milioni 10, milioni 10. Basi akageuka mwanamke, unaona kunya kunya kwako unavyotukosesha hela?
Eh?
Akili imeruka, kasahau kwenye hela.
Eh.
Anamwambia umeona alivyotukosesha hela?
Okay.
Kwa hiyo watu nao wanawake wa kuwaangalia. Yupo mwanamke anakubali tu kuolewa kwa sababu pale kuna mali, hana mapenzi ya dhati. Na ndio maana tukaambiwa chagua mwanamke mwenye dini, utafurahia maisha yako.
Mm. Neno lako moja kwa Bwana Nasibu Diamond Platnumz kwa hiki ambacho umekifanya.
Mimi Nasibu kama ameoa namuombea dua, lakini namuomba arudi katika mstari. Unajua Nasibu ni kioo cha jamii.
Mm. Mm.
Vile anavyovaa misalaba mimi inaniumiza sana, mtoto wa Kiislamu, vile anavyojichola chola.
Mm. Mm.
Kuna watu wanaiga sana vile vitu.
Mm.
Kwa hiyo namuombea Mungu amrudishe taratibu taratibu, atoke katika zile habari nyingine ambazo hazina maana, si mambo ya betting, mambo ya kutangaza ulevi nini, vitu ambavyo mimi vinaniumiza sana nikiona Muislamu anashiriki katika vitu hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini? Kwa sababu anahadaika na maisha ya duniani.
Mm.
Hajui maisha ya duniani ni mapito tu, kwamba ipo siku tutapita.
Mm. Mm.
Walikuwepo kina Ngwea hapa, walikuwa wanaimba muziki kina Ngwea, waimbaji wazuri sana walikuwa, lakini mwisho wa siku wameiacha dunia, wamekwenda.
Mm. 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 Mm.
Basi tujue kwamba na sisi tutaiacha dunia, tutakwenda, ila Mungu amjalie salama katika ndoa yake.